Watu wengi huwa wanapenda kujaji kitu kwa kukiona. Namaanisha kwamba watu wengi hawapendi kuchukua hatua mapema. Unaweza ukaona kipele kimoja au vipele viwili au vile kinyama kimoja au vinyama viwili. Mtu anaweza akaona hii changamoto ni ndogo, ngoja kwanza nisubiri. Kadri unavyoendelea kusubiri ndivyo changamoto inaendelea kuwa kubwa. Watu wengi wanapenda kuangalia vile vipele, wakiviona ni vidogo tu wanadharau, wanaacha kutibia changamoto yake. Kumbuka kwamba hii shida huwa haionekani kwa nje tu, huwa inaanzia ndani. Kwa hiyo unavyoona hivyo vipele nje vichache, hauwezi jua kwa ndani umeathirika vipi. Kwa mfano, mwanamke ukiona vipele vichache, viwili, vitatu au vinyama, haujui ndani umeathirika vipi, wewe unajaji tu vile vipele. Kwa hiyo kama ukiona kipele chochote katika mwili wako mwanzo hakikuwepo, saizi unaviona, unajaji kwamba hii ni changamoto ndogo au hii sio changamoto, unaweza ukapata madhara makubwa kama saratani. Kwa hiyo kama ukiona kipele chochote ambacho haukielewi, ni vyema ukaanza matibabu hapo hapo unapopaona, ili shida iweze kuondoka moja kwa moja kabla haijafikia katika hatua mbaya. Kama umekuwa umepitia hizi changamoto ya vipele na vinyama kwa muda mrefu na umepata matibabu kadha wa kadha, au umekuwa ukidharau, ulikuwa hujui kama ni changamoto, ni vyema ukanitafuta kupata matibabu sahihi kwa wakati sahihi ili hii shida iweze kuisha.